Kwa dunia ya sasa, huko ndiko tulikofika, kwa sababu sanaa zao za siku hizi zinabebwa sana na heka heka za namna hiyo. Sio uwezo tu wa huyo msanii, sio kipaji tu cha huyo msanii, bali zinasindikizwa na kubebwa na hizo heka heka.
Lakini huoni kama inawezekana kukawa na madhara?
Sio inawezekana.
Mm.
Madhara yapo, kwa sababu wanasema kujifaharisha kwa kile ambacho huna ni ujinga,
Ama ikawa ni kweli, lakini pia huwezi kujua baadaye.
au ukitia pia chumvi zaidi.
Eh.
Na kuna wakati unatakiwa ujue hiki ninachokisema kinanisaidiaje, lakini hii faida ninayoipata hii inakuwa ni ya kipindi gani? Ni ya muda mrefu, ya muda mfupi, au itakuwa endelevu? Lakini vile vile ni kama tunavyosema, unapokuwa na mwenza wako halafu kila anachokufanyia unakuja kuwaeleza wenzako, ipo siku watu watapindua meza tena kibabe.
Mm. Ah, kabisa kabisa unachokisema.
Si unaona vizuri?
Mm.
Mambo ya ndani huwa yanaishia ndani. Kakuletea abaya utajua mwenyewe, kakuletea sijui Msomali utajua mwenyewe, watu wakuone unavaa basi.
Basi.
Akirudi sijui wanakubeba kukupeleka bafuni, hayo ya kwenu. Ukija unayemsimulia huyu Hadija Mlacha, pengine yeye anatafuta raha kama hizo, si unanielewa?
Mm.